Mwamba, ni kimbilio la mataifa wote, mataifa mumekaribishwa muingie kanisa la Elohimu. Kanisa lake ni moja duniani, limejengwa na Wamesia wote, lakini dini ni nyingi duniani zimejengwa na Wakristo wote. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa muingie kanisa la Elohimu. Hapo zamani watu wa mataifa walikuwa mbali sana, lakini leo kwa damu ya Mesia sisi sote tumekaribishwa. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa muingie kanisa la Elohimu. Mataifa wana dini nyingi, dini hizo ni dini mbalimbali, mafundisho yao ni mbalimbali, na mama yao ni binti wa Babeli. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa muingie kanisa la Elohimu. Dini ya kwanza ya mataifa ilikuwa ya Warumi, nyakati hii ndiyo inaongoza, ndiye mama wa dini za mataifa. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa muingie kanisa la Elohimu. Ufunuo 17 yote utasikia mama dini zote, ni mkuu Babeli, ni mkuu, ni mkuu mama wa makahaba. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mmekaribishwa muingie kanisa la Elohimu. Sikizeni watu wa dini zote, ili mjue njia ya wokovu. Watu wa dini wasema wameokoka, na wote wako ndani ya mnyama. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mmekaribishwa muingie kanisa la Elohimu. Watu wa dini wasema wameokoka, na wote wako ndani ya mnyama, wanafuata sheria za mnyama, wameasi sheria zake Baba. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mmekaribishwa muingie kanisa la Elohimu. Sauti kuu kutoka kwa malaika inasema, mtoke Babelini, muache dini zote za mataifa, muingie kanisa la Elohimu. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mmekaribishwa muingie kanisa la